Machache, na nitaanzia kwanza kwa kuwaletea salamu kutoka eneo bunge la Kesses kule kaunti ya Uasin Gishu. Najua Uasin Gishu na Samburu tuko Rift Valley na ni majirani. Ukitoka hapa ni Baringo, alafu naenda Uasin Gishu. Na nyinyi wote mnajua kaunti ya Uasin Gishu ni mahali rais wa Jamhuri ya Kenya wa sasa aliye ushukani, Rais William Samoei Ruto, ni kaunti ambayo ametoka. So nikiwa hapa mjue niko na salamu pia kutoka nyumbani mahali rais alizaliwa, na nina furaha sana kufika mahali hapa hapa nyumbani. Nataka nitangulie naibu wa rais kwa kumshukuru dada yangu Pauline ambaye tuko na yeye kule bunge. Kazi ile anafanya leo nimethibitisha. Wengi ambao mnafuatilia mjadala kule bunge, kila wakati akisimama akipewa nafasi kuongea, jambo la kwanza ni akina mama anawatangulia. Mpaka siku nyingine nikamwambia, mbona unakaa uko na kalabasa yote, mama watoto, mama watoto. Ndio akaniambia, wewe hujui siri, wewe ni mzee, ujuangi kule nyumbani si ndio tunapanganga. Kama mama angekuwa nyumbani wewe utang'ara namna hii? Nikamwambia na yenyewe siwezi ng'ara namna hii. Na ndiposa she is really fighting for you women because she's a mother and she understands that families are supported strongly when the mothers and children are happy in our family. And that is why when the deputy president aliponiambia siku ya leo nataka nikupeleke Samburu, sikusita kumwambia rais niko na shughuli gani, nilisema yes sir, kwa kuwa najua leo nimefika kwa rafiki yangu. Nataka nikushukuru sana. Pia siwezi sahau kumshukuru mheshimiwa mjumbe mwenzangu Lesuuda, mjumbe wa hapa, mama ambaye ako na bidii na ni mama ambaye mimi namjua yeye katika uzoefu wa siasa na uongozi wake, anafanya kazi kidete kule bunge. Deputy President, juzi mlipotuambia kwamba kule bunge tuangalie bajeti yetu vizuri, haswa hii masuala ya food program ama school feeding program ambaye najua sehemu hii watoto wa sehemu hii wanategemea. Tulikuja pale njiani, watoto kakuja na masahani njiani wakitusalimia. I'm sure they were telling us kule bunge, make sure hiyo budget, pesa ya chakula ya watoto iko mahali pale. Huyu Mheshimiwa Lesuuda akiwa moja katika kamati ya bajeti amehakikisha kwamba the budget ambayo imeteboliwa kule bunge na ambayo waziri atasoma next week, maneno ya school feeding program imewekwa pesa sawa sawa na watoto wetu watasoma mahali pale. Yangu hayatakuwa mengi, naibu wa rais, yangu tu ni kukushukuru. Leo nimekuja mahali hapa, wiki mbili iliyopita ulikuwa umetutembelea kule Uasin Gishu nilipokualika kwamba licha mimi ni mbunge na niko na kazi mingi ya kufanya, hawa mama ambao wako mahali hapa wakanituma wakaniambia, kumbusha naibu wa rais kwamba ile agenda ambayo alisema ya Hustlers bado tuko mahali pale, na ulikuja ukanishika mkono, ukashika mkono akina mama, na siku ya leo niruhusu niwathibitishie Wakenya kwamba the same agenda ya Hustlers First wewe umeshikilia kwamba hawa mama ambao wako bottom up leo umewaletea pesa ili kuwainua waende juu, na hiyo agenda haujapanduka, na mimi na hao viongozi tuko nyuma yenu tukisema kwamba Hustlers First, and that is why tumefika hapa Samburu. Ili tu nikamilishe, nikukuhakikishia naibu wa rais, sisi kama viongozi ya hapa Bonde la Ufa tukiwa nyumbani, wewe na rais tuko nyuma yenu, tutawafanyia kazi, tutawaunga mkono kule bungeni, tutaweka sheria ambayo itaendelesha mswada yenu na masuala ya uongozi wenu, ili hao Wakenya ile imani walikuwa na nyinyi, hiyo imani yao waendeshe. Na hii serikali mtaongoza miaka 5, miaka 5 ijayo. Na nimesikia maombi ya wasee hapa, ingawa sikuelewa, nilisikia tu 32, 32, lakini sikuelewa, but nilisikia tu wakisema 32. I'm sure there is a prayer item Deputy President wanakuwekea hapo mbele. Asante sana na Mungu awabariki.
Okay, asante sana mheshimiwa. Naalika sasa rafiki yangu ambaye na ni mama ambaye ni deputy party leader wa Jubilee.